Kama mmeweza kuona kwenye mitandao mbalimbali, hivi majuzi tarehe 8 OCD wa Mpanda ameandika barua kwa katibu wetu wa wilaya akizuia mikutano ya hadhara, akidai kwamba sheria na miongozo ya uchaguzi hairuhusu vyama vya siasa kufanya mikutano. Sasa ni vyema nikamrejesha OCD aelewe. Tunayo barua yetu ya tarehe 4 kutoka katibu wetu wa wilaya, alimwandikia OCD wa Mpanda akimtaarifu kufanya kama chama kitafanya mikutano 12. Barua hiyo akaijibu tarehe 6 akiwa anasema nimeridhia. Kwanza ni vyema akaelewa mikutano ya hadhara hatuombi ridhaa kwa jeshi la polisi. Ni wajibu wetu, ni haki yetu kama vyama vya siasa kufanya. Lakini alijibu akasema nimeridhia mfanye hiyo mikutano isipokuwa eneo moja tu la Kakese. Lakini akalizia. Hiyo hiyo barua ambayo tulimwandikia na akasema nimelizia, tarehe 8 akatoa barua nyingine. Anasema amezuia hiyo mikutano kwa sababu tangazo la uchaguzi, miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa imezuia vyama vya siasa. Sasa ni vyema nikamuelewesha OCD na wakuu wa jeshi la polisi katika kanda yangu. Kwanza waelewe Chadema ni chama cha siasa na vyama vya siasa vinao wajibu na haki kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria kufanya mikutano ya hadhara. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 20 na 21 imetoa haki ya wananchi kukutana, kuzungumza, kubadilishana mawazo pasi na kuvunja sheria. Lakini sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza a kimetoa haki na wajibu wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Sasa huyu OCD aliyejibu hii barua kwanza hajaeleza ni kanuni gani ya serikali za mitaa ambayo imezuia hiyo mikutano. Yaani ni barua ambayo ameiandika kwa hisia, kwa utashi wake binafsi bila kufuata sheria. Hakuna kanuni aliyoikoti kwamba kanuni hii kipengele hiki kimezuia vyama vya siasa. Na ni vyema kafahamu kwamba Chadema kama vile vyama vingine ni wadau wa siasa. Tunao wajibu wa kuhamasisha, tunayo haki ya kuhamasisha. Hajakoti kifungu chochote. Lakini kibaya zaidi anavunja katiba ibara ya 20 na 21. Na naenda mbali zaidi, anavunja sheria ya vyama vya siasa ambayo imetoa haki ya vyama kukutana. Lakini pia anaturudisha kwenye historia ya Magufuli. Lakini kibaya zaidi anavunja zile wanaziita ala 4 za Samia ambazo anajinasibu nazo kwamba reconciliation whatever whatever, ambazo zinasema vyama vifanye mikutano. Sasa huyu anaenda kinyume na rais. Kwa hiyo ni vyema IGP hao watu wake hao ambao wanaendana kwanza kinyume na bosi wao Samia awaondoe kazini. Yaani kama Samia anajinasibu kwamba ameleta maliziano, ameleta haki ya kufanya mikutano, alafu anatokea OCD anazuia kwa utashi binafsi, alafu bado yuko kazini, tutashangaa sana. Kwa hiyo niombe kabisa kwanza mtu huyu aondoke kwenye nafasi alionayo, lakini pia nitoe mwito kwa ma-RPC na ma-OCD wajue kwamba haki ya mikutano ni haki ya chama cha siasa, haki ya kusikia na kukutana ni haki ya kila raia. Lakini tatu, tuko kwenye jambo mahususi la uchaguzi ambao lazima watu wakutane. Na kwa sababu hiyo basi ninaelekeza makatibu wa wilaya wa Chadema kesho wapeleke barua za mikutano kwenye ofisi za ma OCD. Tutafanya mikutano, wapeleke barua ili tujue wanatuzuia kwa sababu gani. Kama Nchimbi anazunguka nchini anafanya mikutano, kama wao CCM kwa kutumia miamvuli ya uongozi wanazunguka. Leo hapa Tabora yupo makamu wa rais anazunguka kupitia ajenda zao za kufanya, wanazindua miradi, wanazungumza, wanahamasisha watu wao. Iweje Chadema, iweje vyama vingine vizuiwe kufanya mikutano? Kwa hiyo ninawaelekeza makatibu wa wilaya wapeleke taarifa ya kufanya mikutano kwenye kila wilaya, na tutafanya mikutano. Na mwisho kabisa nitoe rai kabisa na niwaombe kabisa ma OCD waache kabisa kujigeuza kuwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Haya mambo wayaache, wafanye kazi kwa kufuata sheria, katiba, kanuni zinataka nini.
Asanteni kwa kunisikiliza.